Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala wa atimmu al-hajja wal umrata lillah. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mara nyingine tena kutuwezesha kuhudhuria katika majlisi hii kuendeleza durus, masomo mbalimbali yanayohusiana na ibada hii tukufu ya hija ambayo biidhnillah tutarajia kuifanya hivi karibuni, na tuko katika miezi ya hija ambao huu mwezi Dhulqaada ni katika moja ya miezi ya hija, Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja. Baada ya kumaliza nguzo za hija ambazo tulizisoma kwa urefu na tukaona kwamba mtu akiacha nguzo moja katika nguzo za hija basi hija yake haitasihi. Alafu tukasoma mambo sita ambayo ya wajibat alhajj, mambo ya wajib katika ibada ya hija ambayo iwapo mtu ataacha basi itamlazimikia yeye kutoa fidia. Na ama leo tutaingia katika sunna za hija. Hizi sunna za hija ni ibada ambayo Nabii alayhi salatu wassalam alizifundisha na alikuwa akizifanya, lakini ikitokea mtu ameziacha hizi basi hawajibiki yeye kuileta, labda hija yake itavunjika au atawajibika kutoa fidia. Hapana, hatawajibika, isipokuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yataongezea kheri na mizani ya hasanat, yani mizani ya wema siku ya Kiyama. Na bila shaka tunapotaja sunna ni jambo kubwa, kwa sababu ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika yapo mengi, kwa hiyo tutayataja yale ambayo yenye umuhimu zaidi na yale ambayo yanayoendana katika yale yaliyotangulia, kwa sababu Mtume anasema faman raghiba an sunnati falaysa minni, yeyote atakayekwenda kinyume atapuuza mwenendo wangu, basi yeye hayupo pamoja na mimi. Yani kama vile mtu anapenda kufata utaratibu aliopangiwa na viongozi wake mbalimbali, ima viongozi wa kazi au katika sehemu ambayo yeye anaisimamia. Hivyo hivyo sisi kiongozi wetu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa sunna za hija, mojawapo ya kwanza kabisa al-ightisal lil-ihram, yani mtu kuoga kwa ajili ya ihram, kwa ajili ya kuweka nia ya hija. Kama mnakumbuka katika darsa iliyopita tuliona kwamba kuhirimia katika miqat, miqat ni vile vituo ambavyo Nabii alayhi salatu wassalam aliviainisha, alivionyesha kwamba tunapotaka kutekeleza ibada ya hija, miongoni mwa mambo ya wajib ni kuhirimia katika miqat, katika kituo. Na tulionyeshwa hapa vituo ambavyo Nabii alayhi salatu wassalam katika miujiza wake aliashiria vituo vyote katika pembe zote za dunia, hata kipindi ambacho Uislamu bado haujafika, lakini Mtume aliainisha watu wakitoka mashariki watahirimia kituo gani, wakitoka magharibi watahirimia kituo gani. Kwa hiyo yale maandalizi yake kwamba mtu kabla hajafanya ile ihram, kuweka nia ya hija au umra, labbaik allahumma bi umra au labbaik allahumma hajja, basi ni sunna yeye anatakiwa ajiandae kwa kuoga, lakini vile vile Hata kujitia manukato, sio kwenye ile ihram, kujitia manukato yeye mwenyewe katika mwili wake, jambo hilo pia ni sunna. Jambo la pili ni lubsil izar warida abyadaini. Abyadaini ni kuvaa izar na rida. Hii ni kwa wanamume ambao wenyewe wanavaa zile ihram, ni lile shuka linalovaliwa juu linaitwa arrida katika lugha ya Kiarabu, na lile shuka linalovaliwa chini linaitwa al-izar. Kwa hiyo kitendo cha kuzivaa zile tena abyadain, ziwe nyeupe, jambo hilo vile vile ni sunna kipindi ambacho anahirimia hija. Na watu wengi wanafikiri tayari mtu akishavaa zile tayari ameshaingia katika nusuk. Hapana, unaweza ukavaa na ukawa bado haujaingia katika nusuk. Yani nusuk ni ile ibada yenyewe ambayo Mtume SAW sallam alisema, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu. Ibada yenu yote ya hija tunatakiwa tumwangalie Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika kufuata mafundisho yake. Kwa hiyo kitendo cha kuvaa zile nyeupe kwa wanamume, jambo lile ni sunna. Kisha baada ya kuvaa sasa ndo anaweka nia ya hija. Jambo la tatu ni at-tarbiya, kuleta tarbia, kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hiyo hiyo inaitwa talbia, yani unamwitikia Allah, kama tulivyopata kusema kwamba mahujaji ni wageni wa Allah tabaraka wa taala, bimaana wameitwa kutekeleza ibada ile. Kwa ile mtu anapofika kule anasema labbaika allahumma labbaik, kwamba tumekuitikia ewe Mola wetu, tumekuitikia. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana mtu kuwa na wadhifa wa kuwa ni mgeni wa muumba wetu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hiyo tarbia usunna wake inaanzia min hini al-ihram, kipindi ambacho tayari mtu amekwisha weka nia ya hija au ameweka nia ya umra. Kwa hiyo baada tu ya kusema labbaik allahumma bi umrati, basi pale pale watu wanaanza zile tarbia kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hiyo hizo tarbia zitaendelea ila rami jamaratil aqaba, mpaka ile siku ya Eid mwezi 10, kipindi ambacho watu wanatoka Muzdalifa kwa ajili ya kwenda kutupia ile kurembea lile jamaratul aqaba ambalo ni lile guzo kubwa kabisa ambayo ni miongoni mwa matendo yanayofanyika yaumun nahr, siku ya kuchinja, siku ya Eid. Allah tabaraka wa taala anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kwa hiyo ile wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo zile tarbia zinazoletwa baada ya mtu kuhirimia hija basi au umra, ile ni sunna ambayo zitaendelea mpaka kipindi cha kutupia kurembea lile Jamaratul Aqaba ambalo guzo kubwa kabisa linalorembewa siku ya Eid, yani yaumun nahar. Lakini vile vile sunna nyingineyo ya hija ni tawaful qudum. Tawaful qudum, ile tawafu ya mtu anayekwenda akifika Maka tu anafanya tawaful qudum, kwa sababu tawafu zipo aina nne.
Kuna tawafu ya faradh ambayo hii kama mnakumbuka tuliisoma katika nguzo za hija, tawafu al-ifadha. Ile ni wajib, yani ile ni ruknu miongoni mwa nguzo za hija. Kama mtu ataacha tawafu ile hana hija. Alafu vile vile tuliisoma katika wajibat al-hajj, mambo ya wajibu katika hija, tuliisoma tawafu al-wada'i, ile tawafu ya kuaga ambayo ni wajibu kwa wanamume, na Uislamu ukatoa ruksa takhfif, wepesi kwa wale wakina mama ambao wapo katika mizunguruko yao ya mwezi, dauratu shahria, wao wakaruhusiwa. Lakini vile vile tawafu ya tatu ni hii tawafu alqudum. Sasa hii tawafu alqudum inakuwa ni sunna kwa watu wanaohiji hija za aina mbili. Tutakuja kuona hija zimegawanyika katika sehemu tatu, au zipo aina tatu za hija. Kwa hiyo hii tawafu alqudum, yani mtu akifika tu Maka baada ya kuhirimia hija, kwa wale wanaofanya umra yenyewe ni jambo ambalo linalotakikana, inakuwa ni wajibu, isipokuwa kwa wale wanaohiji hija ya fardi hija yani ya ambayo inaitwa alfardi pamoja na hija ya nini, ya qiran. Yani hija ya fardi ni mtu ananuia tu hija, yani ina maana kwamba akifika umra, akifika pale katika miqat anasema labbaik allahumma hajja, yani ina maana yeye hafungamanishi na nini, na umra. Kwa hiyo huyo sasa ile tawafu alqudumu kwake inakuwa ni nini? Ni sunna. Walqarin, alqarin ni yule ambaye anayeziambatanisha hizi hija mbili ambazo anayeambatanisha hija na umra, yani ina maana yeye anakuwa kwenye ihram mpaka pale atakapokamilisha ibada ya hija, tofauti na ile atamattu ambayo sisi tunategemea kuifanya, ambayo ni hija bora zaidi. Yenyewe watu wanafanya umra kwanza, alafu wanapumzika, ndio ikaitwa tamattu. Kisha wanasubiri mwezi 8 kwa ajili ya kuweka nia ya nini, ya hija. Kwa hiyo ile tawafu alqudum, watu wakifika tu Maka wanafanya nini? Tawafu inaitwa tawafu alqudum, ambayo hiyo ni katika nafasi ya sunna. Kwa hiyo hii ni tawafu ya aina tatu. Alafu tawafu ya aina nne ni tawafu nafila, tawafu ya sunna, yani watu wameshamaliza ibada ya hija. Kwa hiyo kama wanamume anakuwa tena hayupo katika ihram, hayupo katika vazi ya ihram, yeye yupo katika vazi lake la kawaida kabisa, kama ni kanzu au suruali yake na shati, anafanya tawafu ile inaitwa nafila ya sunna. Kwa hiyo hizo ni aina nne ni tunatakiwa tuzifahamu. Kuna tawafu ya nguzo, hii tumekwisha isoma katika rukun ambayo inaitwa tawafu al-ifadha. Alafu kuna tawafu al-wada'i, hii ni tawafu ya wajib ambayo yenyewe ni ya kuaga haram. Wanawake ndio wakapewa takhfifu ile kwa wale ambao wapo katika mizunguruko yao. Alafu kuna tawafu ya sunna ambayo hii alqudumu inaitwa kwa wale wenye kuhiji hija ya fardi pamoja na hija ya qirani, ambao hizi hija tukifika katika darsa yake tutazifafanua kwa urefu, zitafahamika vizuri zaidi. Lakini tawafu nyingineyo ni tawafu nafila, yani tawafu mtu amefika tu Maka anatufu, amemaliza ibada ya hija, matendo yote ya hija amemaliza, anatufu. Kama wanawake wanaruhusiwa kutufu na niqabu zao, au amevaa zile kifa zaini gloves zake, tofauti na ile tawafu ya umra au tawafu ya hija ambayo zinakuwa kwake ni lazima awe katika ihramu kamili, hataruhusiwa kuvaa gloves mbili kwa wanawake. Hivyo hivyo kama vile wanamume hawaruhusiwi kufunika kichwa chao. Tayib.
Katika sunna nyingineyo ya hija ni arramal. Arramal fi thalathati al-ashwat al-ula min tawafi al-qudum. Ni arramal. Arramal maana yake al-isra'u fil mashi, yani kutembea kwa haraka kama vile mtu anakimbia kidogo kidogo katika ile mizunguruko mitatu, kwa sababu tawafu yenyewe inazungurukwa mizunguruko saba. Kwa hiyo ile mizunguruko mitatu ya mwanzo kuanzia katika Hajar al-Aswad mpaka katika kurudi tena katika Hajar al-Aswad pale, anatakikana aende kwa haraka, atembee haraka, na hii ni kwa wanamume tu, tofauti na wakina mama, wao watatakiwa watembee kama kawaida. Kwa hiyo ile ramala anatakiwa aende kwa kasi kabisa, kama vile anakimbia, nayo ni katika mizunguruko mitatu ya mwanzo. Alafu inakuwa imebakia mingapi? Mizunguruko minne. Hapo sasa atazunguruka kama kawaida. Kwa hiyo hiyo vile vile ni sunna, nayo inapatikana katika tawafu al-qudum, ile tawafu ya mwanzo kabisa mtu akiingia haram Maka ndiyo anatakiwa afanye hivyo, tofauti na zile tawafu nyinginezo. Nafikiri imeeleweka hiyo. Kwa wale wana mahujaji wanamume, mizunguruko mitatu ya mwanzo ya kutufu, basi atakwenda kwa mwendo wa kasi kabisa, kisha ile minne iliyobakia atakwenda taratibu. Kwa hiyo kama hatofanya hivyo la shay'in alayhi, hakuna tatizo, lakini khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bora ya mwenendo, bora ya mwongozo ni wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sunna nyingine al-ittiba' fi tawaf al-qudum. Al-ittiba' ni kitendo cha kuachia bega moja wazi kwa wale mahujaji wanamume. Kwa hiyo hiyo inaitwa al-ittiba', nayo hii inakuwa katika ile tawafu al-qudumu faqat, tawafu ya mwanzo kabisa watu wanapoingia katika ibada ya hija, basi anapokwenda haram Maka anatufu, kwa hiyo anatakiwa aachie bega wazi. Kwa hiyo hiyo vile vile ni sunna. Kwa hiyo akishamaliza mizunguruko saba, nayo hii itakuwa katika mizunguruko yake yote saba. Kwa hiyo akishamaliza, basi moja kwa moja atalifunika lile bega kama hapa inavyoonekana. Hiyo ndio inaitwa al-ittiba. Al-ittiba nayo ni kuachia bega lako la ayman, yani upande wa kulia linakuwa lipo wazi. Kwa hiyo hali hiyo itaenda mpaka atakapomaliza ile mizunguruko saba. Kwa hiyo kipindi ambacho anakwenda sasa kuswali rakaa mbili makamu Ibrahim, analifunika lile bega. Kuna wengine sasa kwa sababu ameshatoka pale mpaka unaona anakwenda kuswali ile sunna, yupo bado bega lake lipo wazi. Hiyo ni khilafu sunna. Mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo katika tawafu al-qudumi kwa mizunguruko saba tu peke yake. Kwa hiyo hiyo vile vile ni sunna. Lakini sunna nyingineyo ya saba ya hija ni almabitu bimina lailata Arafa, kulala Mina usiku wa Arafa. Kama tunavyoelewa, ina maana kwamba mwezi 8 ambayo yaumu tarwiya ndiyo siku ambayo hija inaanza. Kwa hiyo mahujaji wanaondoka Maka kutoka katika mahoteli yao wanaelekea Mina hiyo hiyo mwezi 8. Kwa hiyo wakifika pale inakuwa na Kipindi ambacho cha mchana wataswali ya dhuhuri kwa kupunguza rakaa mbili, vile vile wataswali alasri ukifika muda wake rakaa mbili vile vile kwa kupunguza, wataswali al-isha rakaa mbili, magharibi rakaa tatu. Zenyewe swala ya magharibi haipunguzwi katika swala za safar, lakini ataswali swala ya isha rakaa mbili vile vile kutozijumuisha. Kwa hiyo kitendo cha kulala pale, mahujaji wote watatakiwa walale pale, ile ni sunna ambayo inakuwa ni mwezi 8 mpaka ile inaitwa Lailatu Arafa, yani usiku wa kuamkia Arafa, ambayo mahujaji wote mwezi 9 sasa asubuhi wanakuwa wameelekea katika viwanja vya Arafa kwa ajili ya hija, ambayo kutekeleza nguzo ya hija Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Kwa hiyo lazima tutofautishe katika kulala Mina. Unapokuwa usiku wa Arafa, kulala pale Mina ni sunna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Lakini tofauti na yale masiku ya ayami tashriq, baada ya siku ya Idi watu wakishaenda kupiga lile guzo kubwa, na wale wengine wamepata fursa ya kwenda Maka kufanya tawafu al-ifadha, sasa kurudi kulala Mina inakuwa ni wajibu. Na mtu akiacha kulala Mina mwezi 11, 12 na 13 anaweza kuna ruksa ya Allah tabaraka wa taala ametoa, mtu anaweza kalala pale mwezi 12 na mwezi 13, mwezi 11 na 12, kisha ndio wakarudi zao Maka. Kwa hiyo kitendo cha kutokulala pale, hata kama itatokea amekwenda Maka, basi anatakiwa arudi kabla ya jua kuchomoza. Na kama itatokea tu kwamba yeye amelala Maka, basi atatakiwa atoe nini? Fidia. Lakini kulala mwezi 9, mwezi 8 kuamkia mwezi 9 siku ya Arafa, ile ni nini? Ni sunna. Kwa hiyo lazima vitu kama hivyo vinatakiwa vifahamike, na ni katika sehemu ya kumfata Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini sunna ya 8 ya hija ni taqbil al-hajar al-aswad, kulibusu jiwe jeusi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hajarul aswad min aljanna, lile jiwe jeusi ni katika mawe ya peponi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alilibusu lile hajarul aswad. Kwa wale ambao wana uwezo wanaweza wakalibusu. Mtume anasema ile hajarul aswad min aljanna, na lilikuwa jeupe kama maziwa, lilikuwa jeupe kabisa, lakini faswadda bidhunubi nnas, likapata weusi kutokana na madhambi ya watu. Kwa hiyo kulibusu hili ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu aliwahi kulihutubia hili jiwe, kulizungumzisha. Baada ya kufika pale akaliambia, wallahi inni a'lamu annaka hajarun la tadhurru wala tanfa, wallahi mimi ninajua wewe ni jiwe, hauleti madhara wala hauleti manfaa, hauleti madhara wala manfaa. Falaula anni raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk, kama nisingemuona mtume anakubusu wewe, basi mimi nisingekubusu. Kwa hiyo ni jambo la ibada, mtu mwenye uwezo, mwenye nafasi anatakiwa aliguse, na kiuzoefu alibusu, lakini kiuzoefu kutokana na zahma kubwa ya watu ni vigumu sana. Kwa hiyo inatosha tu mtu kuashiria hivi kwa kusema bismillahi Allahu akbar, inatosha, kwa sababu mtume mwenyewe alilibusu na aliwahi kuliashiria akiwa amepanda mnyama wake kuashiria kwa fimbo yake hivi, na hiyo ni dalili kwamba yaruhusiwa hata wale watu wazima ambao hawana uwezo wa kupanda vile vigari vyao. Mtume pia alipanda kile nini kipando, na wala hairuhusiwi kutumia manguvu. Utaona kule haji Watu wanatumia nguvu, hususan wenzetu wale watu wa Afrika Magharibi na wengineo, kwa sababu Allah wengine amewapa miili mtu mkubwa, kwa hiyo anatumia nafasi yake ile kusongamana na watu. Jambo hili pia litakiwa ni kutahadhari sana mahujaji, huruhusiwi kutumia ubavu. Kuna wengineo wanaugua, wanaumia, kwa sababu unakutana kama wewe unaona ni una uwezo mwamba, utakutana na watu wenye miili mikubwa na ana uwezo mkubwa. Sasa wenzetu wengi hasa wa Afrika Magharibi, wao unakuta hata baadhi yao hawana mielekezo kama haya. Kwa hiyo yeye unakuta, ndio maana wewe uliyosoma utashangaa kwa nini anafanya hivi huyu, kwa kuwa kuna wengine anakwenda haram Maka, yeye anaqallid, anamwangalia huyu kafanyaje na yeye afanye. Ndio Sayyidina katika riwaya Mtume alimwambia Umar, Umar, wewe una nguvu, usitumie nguvu zako ukazahamiana na watu. Hapana, kuwa mpole, kwa sababu sheria ya Uislamu inaruhusu wewe kuwa sheria tu, ukifika usawa wake ule, na walillahi alhamdu, kuna alama zimewekwa katika zile taa za kijani, taa sheria tu kusema bismillah Allahu akbar, kisha utapita. Kwa hiyo kitendo cha kulibusu hili ni sunna. Kwa hiyo unakuta mtu sasa kupitia sunna hiyo anaingiza maudhi kwa Muislamu, anapata madhambi, kwa sababu ukimuudhi Muislamu, ukamkanyaga, ukamsukuma, jambo ambalo litakupelekea kupata madhambi badala ya thawabu, wakati jambo hilo ni sunna. Si lazima mtu kulibusu Hajaru al-Aswad, japokuwa bila shaka ni jiwe tukufu. Mtume anasema Hajarul Aswadu min aljanna, jiwe jeusi hili ni katika mawe ya peponi. Lakini vile vile katika sunna nyingineyo ni aljamu baina almaghrib wal isha bimuzdalifa taqdiman, kujumuisha baina ya swala ya maghrib na isha kwa kuitanguliza. Yani mahujaji wote watakapotoka katika viwanja vya Arafa, iliyo ni sunna kama katika utaratibu, watu wanatakiwa watoke hali ya kuwa jua limekwisha zama, na hairuhusiwi kutoka kabla ya jua kuzama. Na jua likizama, bimaana umeingia ni muda wa al-maghrib. Lakini kinachotakikana watu wasiswali pale, wanaenda wote kuswalia Muzdalifa kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo pale watu wataswali al-maghrib na swala ya al-isha. Kutokana na zahma, watu wengine hufika saa 5 pale, saa 4, hata saa 6, inategemea kutokana na ile zahma ya watu wengi zaidi, ambalo biidhnillah kwa mwaka huu pengine inaweza ikawa imepungua kutokana na idadi iliyowekwa na serikali ya Saudi Arabia. Lakini sunna nyingine, jambo la 10 ni alwuqufu bimuzdalifa inda almash'ar alharami min alfajri ila shuruqi in tayassara wa illa famuzdalifatu kulluha mawqif. Ni kitendo cha kusimama pale Muzdalifa ambayo ni katika sehemu ya Mash'ar al-Haram toka alfajiri mpaka ashuruq, yani jua litakapochomoza, intayassara, ikiwezekana, kwa sababu Mtume wa salama alilala pale Muzdalifa, kisha aliswali pale alfajiri na jua lilipochomoza yeye ndo akaondoka. Na kama tulivyosema, Mtume wa salama alitoa ruksa hapa kulala Muzdalifa ni katika mambo ya wajibat alhaji, wajib lazima mtu alale, lakini Mtume mwenyewe aliswali alfajiri na akaondoka ule asubuhi ya Eid kuelekea Mina Jamarat. Lakini akatoa ruksa kwa wale wenye nyudhuru, hasa wakina mama, labda kuna watoto wadogo, kuna wagonjwa, na vile vile wale watu wenye masukulia kama madaktari, watu wa amani. Hata kama anakwenda hija lakini anakwenda katika kazi maalumu, basi yeye anaruhusiwa kuondoka kabla ya kufika ule Ule muda. Kwa hiyo kuwepo pale mpaka jua litakapochomoza, hiyo ni katika sunna. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sunna za hija. Kama tulivyosema, zipo nyingi sana, lakini takriban hizi ahlul ilmi wamezitaja hizi sunna ambazo 10. Lakini vile vile katika tumeona takbiri al-hajar al-aswad fi tawaf au istilamu au al-ishara ilayhi wa takbir inda dhalika wa istilamu rukni al-yamani. Katika al-Kaaba kuna hajar al-aswad. Sasa lile jiwe jeusi, kabla ya kufika jiwe jeusi kuna rukn al-yamani, inaitwa nguzo al-yamani, ambao pale ni sunna. Mtu akifika pale anatakiwa aombe dua, rabbana atina fid dunya hasana. Na vile vile pia pale katika rukn al-yamani imethibiti kwa Mtume sallallahu kuigusa. Kama mtu anaweza anaruhusiwa kuigusa, na kama hataweza basi akifika pale hata kuashiria ashirie. Kuashiria ni katika nini? Hajarul Aswad. Na hili ni miongoni mwa watu wanachanganya sana. Kwa hiyo kitendo cha kugusa ile rukunu al-yamani, nguzo ambayo kabla ya kufika Hajarul Aswad pale, kinachotakikana mtu akifika aseme rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba nar. Ni sehemu ambayo dua zinapokelewa, na unapoomba dua basi moja kwa moja uwe unayakini kwamba Allah tabaraka wa taala atapokea. Lakini vile vile kuna shurbi mai Zamzam, kunywa maji ya Zamzam ambayo mtu anashauriwa anywe sana. So Mtume anasema ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji yana faida kubwa, yana fadhila kubwa, bali ni siha, yana afya. Mtume anasema mtu maji ya Zamzam Allah anamlipa mtu kutokana na lile aliloweka nia. Ukiweka nia ya shifa basi Allah atakupa shifa. Ukiweka nia ya Allah kuruzuku ilmu basi pia atakupa ilmu na mambo mengineyo. Lakini vile vile wasalatu rak'atayn ba'da at-tawaf sawaa kana at-tawaf fardan au wajiban au mustahabba, kuswali rakaa mbili baada ya tawaf, yani zile rakaa mbili kila baada ya kumaliza tawaf, kutufu, ile iwe tawafu ya fardhan ya faradhi, au tawafu iwe ya wajib, au tawafu iwe ya sunna, basi jambo hilo vile vile ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini wasuudu ala safa wal marwa wadhikri waddua alayhima mustaqbil alqibla, kitendo vile vile cha kupanda katika Safa na Marwa. Mtu anapaa kwa ajili, anapofika katika Safa anatakiwa apande kidogo pale na kuelekea alqibla na kumwomba Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema abda'u bima bada Allah inna safa wal marwa min sha'airillah, na zile dua na dhikri mbalimbali zinazosoma pale vile vile zote hizo ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile katika walbaqa'u fi Mina yawm at-tarwiya wa lailatu Arafa wad-du'a wa raf'u al-yadayn ba'da rami al-jamrati al-ula wal-jamrati ath-thaniya wat-takbir 'inda rami al-jamarat wa ghairi dhalik. Haya yote yatafundishwa kitendo cha kubaki pale Mina siku ya Tarwiya hii tumeshaitaja katika Arafa, lakini vile vile dua na kunyanyua mikono yako miwili baada rami jamaratul ula, baada ya kutupia katika ile guzo ya kwanza na ya pili, ambao katika yale masiku ya tashriq, kwa zile siku mbili mpaka siku tatu watu watakuwa wanakwenda pale Basi iliyo sunna mtu anaelekea qibla na kumuomba Allah tabaraka wa taala dua. Hayo vile vile mambo yote ni ya sunna. Na vile vile watakbiri inda rami aljamarat, kuleta takbir wakati mtu anaporusha vile vijiwe, bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, pia ni sunna. Kwa hiyo tunapofundisha vitu kama hivi lazima mtu aelewe kutamayuz, yani kuzipambanua, ziko wapi sunna, ziko wapi nguzo, ziko wapi mambo ya wajibu. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza akahuzunika, labda mimi wakati nimerusha ile jiwe moja sijasema takbira, akahuzunika akaona kama vile hija yake haijasihi. Hapana, hija imesihi, isipokuwa anakuwa ameacha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa sunna za hija ambayo kila Muislamu anatakikana aziendee, kwa sababu ni katika mambo ambayo yanakamilisha ibada hii tukufu kabisa ya hija. Mtu asidharau akasema mbona hili ni sunna tu, mbona hili jambo dogo. Unajua watu wengi hata katika jamii imeshazoeleka kwamba ikitajwa sunna anaona hili jambo dogo sana, unaweza ukaliacha tu, unaweza ukalifanya au usilifanye. Sisi ni wahitajia zaidi wa thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Mbona faida mbalimbali ikiwa ndogo unaweza ukaiacha katika biashara? Huwezi ukaiacha, bali unaweza ukaigharamia kwa gharama kubwa kabisa kwa ajili ya faida ndogo, ukaifungia safari. Sasa vipi mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameacha, basi hija yake ni sahihi, lakini lazima Waislamu tutakana tuwe tuna shauku na hamu kubwa kwa ajili ya kuongezewa katika mizani yetu ya wema siku ya Kiyama, kwa sababu hauwezi ukajua ni jambo gani ambalo wewe laweza likakuongezea fadhila na kheri kubwa sana sana yauma alqiyama. Na sisi ni wahitajia zaidi wa msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hizo tulizotaja kama 10 na ziada ni miongoni mwa sunna za hija. Ama sunna za umra ambazo zenyewe pia zipo nyinginezo zinaendana humu humu kama hizo tulizozitaja, mfano mtu kujiandaa, kuoga, kujitia manukato kwa wale wanamume kabla ya kuhirimia hija. Kwa hiyo hilo jambo ni sunna kabla ya kuhirimia, hivyo hivyo umra. Na kama tulivyosema, hija ambayo iliyo bora na ambayo tuifanya sisi ni hija ya tamattu. Hija unaanza umra kisha hija. Kwa hiyo kipindi kabla unapofika katika miqat, vile vituo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliviainisha, basi kabla ya kuhirimia mtu atatakiwa aweke nia, atatakiwa ajiandae katika kuoga, kukata kucha na mambo mengineyo. Lakini vile vile tarbia wa dhikr inda al-ihram, kuleta tarbia kama tulivyosema, haya pia yanaendana yana katika sunna za nini, za hija. Al-ihramu ba'da rak'atay faridha au sunna. Vile vile kuna watu wanajua labda pengine mtu kabla ya ihram, kwa sababu katika mikati hizi vile vituo yawezekana mtu akawa amefika katika kile kituo kabla ya muda mfupi kabla ya swala, basi ni vizuri aswali alafu kisha ahirimie. Au mtu anaswali zile rak'atain, hakuna rak'ataini za ihram isipokuwa zipo rak'ataini mtu anapofika labda mapema, labda hajaswali sunnati dhuha, ataswali ile dhuha, alafu kisha ndio baada ya kujiandaa ndio analeta ihrami, labbaika allahumma bi umrati. Lakini hakuna sunna maalumu rakaa mbili labda kusema hizi za kuweka nia, isipokuwa mtu anaswali kwanza rakaa mbili, imma tahiyatul masjid au kama rakaa mbili za alqabliya Au vile vile muda wa swala ya faradhi imefika ataswali, kisha baada ya hapo ndio ataingia moja kwa moja katika nini? Katika kuweka nia ya hija au umra. Na kama hapa hizi tunazoelezea ni sunna za umra. Lakini jambo jingine vile vile takbir al-hajar, hili tumelitaja vile vile katika sunna za hija, kulibusu jiwe jeusi au kuashiria au kuligusa vile vile kwa mkono wa kulia, dua katika Safa na Marwa, zile zote ni katika sehemu ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile anasema wayumkin lilmu'tamir adaa ba'd sunani athna al-umra tuktabu fi mizani hasanatihi wa hiya ila janib al-ad'iyati at-tashammul al-atiya. Bimaana anasema kwamba inawezekana mtu kipindi cha umra, kipindi cha kutekeleza baadhi ya sunna wakati wa umra, akawa ni mwenye kuandikiwa katika nini? Mizani yake ya wema, kama tulivyozielezea hapo mwanzoni. Kwa hiyo nyingi katika hizi sunna za hija na sunna za umra zinaendana, kwa sababu katika darsa ile iliyopita tuliangalia zile mambo ya wajib au nguzo za umra na nguzo za hija. Tukaona kwamba nguzo za hija, nguzo za umra zinaingia zote katika nguzo za hija, ukiondoa alwuqufu bi Arafa, kusimama nini Arafa. Kwa hiyo lengo ya kuzungumzia hizi mambo ya almustahabbat yanayopendeza ambayo yambaghi lilhajj walmu'tamir alityanu biha, ni wajib bali ni dharura kwa Muislamu yule anayetekeleza kusudia kutekeleza ibada ya hija na umra azilete, liyadhfara bithawabiha wa ajriha, ili apate faida kupata nini? Thawabu zake na ujira wake, kwa sababu sisi tutaraji malipo zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah ndani ya Qur'an anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hizi ni miongoni mwa aya za mwisho kabisa kushuka ndani ya Qur'an al-Karim. Ipo katika Surat al-Baqara. Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni sana siku ambayo nyinyi nyote mtarejeshwa kwake Allah tabaraka wa taala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kile ilichokichuma. Kile ilichokichuma ndiyo itakapolipwa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amejisifia kwa uadilifu. Wa hum la yudhlamun, na watu hawatodhulumiwa. Na ndio maana yauma alqiyama hata wale wema watajuta pia na waovu watajuta. Wema vipi watajuta? Wataona kwamba Allah tabaraka wa taala hata jambo hili tu pia amenilipa, vipi kama ningefanya ziada na zaidi? Ndio Allah anasema mwenyewe, thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha italipwa kila nafsi ma kasabat, kile ilichokichuma. Wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa. Kudhulumiana ni hapa hapa duniani. Mtu hana haki lakini atapewa haki kwa sababu ana nafasi, kwa sababu ana uwezo. Ndio mtu duniani atasema bana, mimi wewe nitakufanyia jambo baya na nitakutia ndani vile vile duniani. Lakini siku ya hisab kila mmoja na kitabu chake. Ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Nadamu atasema hichi kitabu kina nini hichi? Hili daftari lina nini? Yani Allah hakuacha hata jambo dogo wala kubwa, yote ameyaweka. Hata nilipomnyoshea tu mtu kidole kwa ubaya pia lipo. Yani watu watashangaa yaum alqiyama, kwa sababu kila kitu Allah tabaraka wa taala amekiahidi kukihisabu.
Kwa hiyo ndo ahli ilmu wanasema haya mambo ambayo tulielezea katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo mtu alione kama vile ni wajibu kwake, yani labda iwe bahati mbaya sana, ila kikubwa tu cha kufahamu kwamba kama ikitokea mtu hakufanya, basi moja kwa moja Allah tabaraka wa taala atamlipa ile hija, wala hija haikosekani wala haivunjiki kwa mtu kuacha moja katika sunani, imma katika yale yaliyotangulia, ikiwa nguzo lazima mtu alete, na asipoleta hija hana. Mambo ya wajibu yale tuliyoyataja lazima mtu ayalete, asipoyaleta hija ipo timamu, lakini atatakiwa atoe fidia. Na ama hizi sunani ambazo tulizozielezea katika sunna za hija na umra zenyewe, kama ikitokea mtu ameziacha, basi la shay'in alayhi, hakuna tatizo, isipokuwa atakuwa tu amejikosesha kujiongezea katika akaunti yake, katika hasanati yake, katika mambo ya mema ambayo tunaposema sunna ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye aliyapenda hayo mambo ndio akayafundisha. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, waambie ewe Muhammad, ikiwa nyinyi mwanipenda sana mimi, fattabi'uni, in kuntum tuhibbuna Allah, mkiwa nyinyi mnampenda sana Allah, basi fattabi'uni, nifateni mimi, yani kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, hapo sasa Allah ndio atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni madhambi yenu. Kwa hiyo mapenzi ya Allah tabaraka wa taala yanafungamana katika kumpenda na kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Allah anasema ndani ya Qur'ani, hakika wale walioamini basi mapenzi yao ni makubwa zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa sifa za kwamba huyu amemwamini Allah na huyu anampenda Allah tabaraka wa taala. Ina maana hawezi akatanguliza mambo mengineyo na mbele yake kuna hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Kama mtu akhirisha ibada kwa ajili ya mambo yake ya kidunia, basi huyo anahesabika yeye hana mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Na mapenzi ya Allah uyapate, lazima umfuate mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri inshallah tuishie katika hatua hii kukaribisha nafasi ya maswali, kama hususan katika hizi nukta ambazo tulizozitaja katika sunna za hija pamoja na umra. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik,